Mwanao niko hapa. Baba, huyo sio mimi, mimi niko hapa mwanao baba. Huyo anakudanganya tu, mimi mwanao niko hapa.
Ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsi. Saradini, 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 saradini. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji.
Hata ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo ni kazi bure. Hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo ufanye msukule.
Saradini, saradini, saradini.
Afadhali hata umekuja. Babu umemuona huko?
Babu yako hajafika?
Yaani hajafika, yani hata mwenyewe nimechanganyikiwa. Utafikiri miguu yake imelambagwa na mbwa. Yaani kutwa nzima yani babu ya hamjali hata mwanae.
Sasa huyu mzee alikoendea? Ah, sio kuzuri. Nimeenda huko nilivyotoka hapa kwenda kumtafuta huko, nimezunguka nimezunguka, nikasema ngoja nipitie kilabuni pale kwa wazee wenzie nikamuulizie, eh? Huyu mzee kafika hapa? Wananiambia alikuwepo lakini katoka. Sasa tena na huko hajafika tena. Ah! Yaani inavyoonekana huyu mzee amekuwa kama vile amekula miguu ya kuku. Kila saa akijaribika kitu. Kizibo ipo ndani. Sasa cha msingi, ngoja mimi nimchukue nimpeleke kwa mganga. Na akija mwambie kabisa kwamba Kisauti pamoja na mjomba Kizibo wamefanyaje? Wameenda kwa mganga. Mganga Makofi, sawa?
Sawa.
Mganga nani?
Makofi.
Usisahau.
Sawa, wewe nenda kamchukue.
Haya.
Kwa kweli babu kazidi sasa naye. Hamjali hata mwanae, afu ndo kapata matatizo.
Wewe. Leta hizo pipi. Unajeuri eh? Nakwambia unipe hizo pipi unataka mfukoni.
Vuka huo mstari kama mwanamke. Vuka.
Sana kivuko utanifanyaje?
Rudi nyuma. Nipishe ipite. Afu wewe kufuatilia mambo ya watu ukome.
Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Nimeachia.
Baba.
Wewe mbona uko hapa wakati nimeambiwa kwamba wewe uko kwa mganga? Na ndio nilikuwa nakuja huko.
Bila shaka wajukuu zako ndio wamekwambia kwamba mimi ninaumwa, si ndio?
Ndio.
Tena wamekwambia nimebadilika na jinsia. Nina jinsia ya kike pia nimeota na matiti, si ndio?
Ndio.
Baba, unapaswa wazoee wajukuu zako. Wale leo walipanga tu kukutania babangu. Mimi mbona ni mzima wa afya?
Uko mzima kweli wewe?
Sikia baba yangu. Saizi jua ni kali sana. Nakuomba nenda nyumbani kapumzike.
Sawa sawa. Sasa hebu niletee. Pita madukani kwa kaniletee kavocha.
Ah, shilingi 1000? Sawa, haina shida baba.
Haya.
Wewe tangulia tu nyumbani ukapumzike.
Haina shida.
Aha.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataya.
Shoga yangu, kuna mambo mpaka sasa hivi bado siyaelewi elewi. Juzi nilienda kwa kina Sada, nikakuta kuna msiba. Msiba wenyewe mdogo wake kafariki, maiti haionekani. Hivyo unavyofikiria itakuwa imeenda wapi?
Ninavyofikiria itakuwa imebebwa na wachawi.
Wachawi? Kwani wachawi wanachukuaga watu waliokufa?
Chukua watu waliokufa wanaenda kula nyama.
Shoga yangu, twende, makubwa hayatuhusu.
Odi. Odi. Odi.
Maji. Karibu.
Asante.
Karibu pokee begi.
Hapana. Ujue nini rafiki yao? Yaani kule si nilikuwa naishi na mama. Kanitimua. Kasema nije kuishi na baba.
Hivyo mamako anakupenda akupendi? Mamako box, yani ni bogazi. Huyo sio mamako. Yaani amekuzaa mwenyewe, alafu tena aje akutimue. Halafu naenda kukaa kwa baba. Yaani babako ninavyokuambia ni mchawi katika hichi kijiji. Hakuna sehemu jua babako kama ni mchawi. Yaani hata mtoto hapo ukimuuliza babako, yani lazima akwambie babako ni mchawi. Yaani babako anachukua watoto, mama, wazee, anaweka misukule ndani.
Kama yeye mchawi mimi hata nifanye nini?
Atakufanya nini? Sasa nenda akakuweke naye msukule humo ndani ndio ujue atakufanya nini.
Ah, bwana rafiki yangu mimi naenda. Nikipata muda nitakuja kukusalimia.
Ngoja naye akachukuliwa msukule ndo atakoma.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji.
Shikamoo baba.
Pumbavu. Babako nani? Naongea na wewe. Babako nani? Kwa umetoka huku ulikotoka, umedanganywa na mama yako kwamba nenda kwa babako. Amekudanganya mimi ni babako. Mimi sio babako. Rudi kwa mamako, kamuulize vizuri babako ni nani. Ila mimi sio babako, umenielewa? Beba begi lako, ondoka.
Basi nenda kanitafutie baba yangu umlete hapa niishi naye.
Unaniambiaje wewe mtoto mpumbavu wewe? Mimi nitoke hapa nikamtafutia babako. Mimi ndo mama yako, mimi ndo nilizaa na babako huyo. Nisikilize kwa makini.
Naomba usiniletee upumbavu wako huu. Rudi kwa mama yako, chukua begi hilo hapo. Rudi kwa mama yako. Kamuulize baba yangu ni nani, atakuonesha. Mimi baba yako simjui. Na ukiendelea kunijibu kwa jeuri zako hizo, nitakubadilikia sasa hivi.
Yaani mama kasema nije kuishi na wewe. Na wewe unanitimua. Mimi hapa siondoki. Baba, nifungulie mimi mlango nikaende kujipumzisha. Maana nimetembea umbali mrefu. Kama hutaki uniambie.
Unasema nikufungulie mlango ukajipumzishe kwenye nyumba yako. Ujipumzishe. Unajua masharti ya kukaa hapa ndani? Nisikilize Mage. Mage, nisikilize kwa makini. Naomba usinitibue. Beba begi lako kama nilivyokuambia, ondoka hapa nyumbani. Ukiendelea kukaidi, Mage, ukiendelea kukaidi, oho, nakuonea huruma. Beba begi lako, ondoka kwangu.
Mimi hapa siondoki.
Hivyo mtoto unasikilizia wapi wewe? Mimi niongee mara ngapi? Niongee lugha gani unielewe? Nasemaje? Mage, tafadhali Mage. Usitake kuniingizia vidole kwenye masikio yangu. Ondoka hapa kwangu. Hivyo mtoto umechanganyikiwa? Yaani mtoto kisirani chake kama mama yake. Umeamua kukaa kabisa? Sawa, sawa. Siondoki. Basi ngoja mimi niondoke nikuache wewe. Wewe si ndo mwenye mji? Tafuta funguo, fungua. Tafuta mwenyewe utakapopata funguo, fungua, endelea kukaa. Mimi naondoka.
Sasa baba unaenda wapi?
Niache.
Mimi siondoki hapa na nakusubiria mpaka urudi. Vipi wewe? Unanikodolea macho ni juu?
Nisikize Chali. Dadangu kaja nyumbani analia. Anadai kwamba umempiga. Kwa nini?
Sijampiga dadako. Nilikuwa nimetoka dukani kununua pipi. Akaja akaniziba njia. Nikamwambia pisha hapo, nikamwokotea tofali. Nikamwambia nipishe nipite. Ndio nikapita, afu anakuja anasema Chale amenipiga.
Sasa nakupa onyo.
Chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini, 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 ulimwengu sujana, dunia hadaa, huwezi kuikataa. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji.
Hata ujitoe vipi kwa binadamu.